Kufungamana na hiyo, kunradhi mtazamaji, ni kwamba wakazi kutoka sehemu tofauti kwenye kaunti ya Kiambu huenda wakakosa maji katika wiki 3 zijazo iwapo mvua itakosa kunyesha. Hii ni kwa mujibu wa wanamazingira wanaoeleza kwamba makali ya jua na ongezeko la shughuli ya binadamu kwenye chemichemi za maji imechangia kupungua kwa viwango vya maji. Tumpate sasa mwanahabari wetu Ruth Samuel na taarifa hiyo kwa kina.
The water levels was at 50. Today, if you look at this, it is already zero. And you are not supposed even to see a zero here. That tells you that one, this place is completely in
Makali ya kiangazi sasa yanatishia kampuni za usambazaji wa maji katika kaunti ya Kiambu kufunga milango yao baada ya viwango vya maji kupungua kupita kiasi kwenye visima, mito na mabwawa tofauti kaunti hiyo sawia na maeneo tofauti nchini. Katika eneo bunge la Kikuyu, maji katika kidimbwi cha Ondiri ambacho ni chanzo cha mto wa Nairobi yamedidimia kwa kiasi kikubwa na wakazi tayari wanahisi mabadiliko haya.
When it's full, it's about 2 million liters, and you can see up to that level, that higher hall, it has a capacity of 2 million liters. But unfortunately, because of the dry seasons that we have and the ongoing sands, we have an issue here that we are now supplying water at a capacity of less than 300,000 liters.
water rationing already imeanza, na naweza sema ya kwamba hakuna sehemu hapa Kikuyu wanapata maji kutoka Jumatatu hadi Jumapili.
If this crisis is not sorted out, in 3 weeks we are going to shut down this water treatment plant. And in this water treatment plant, we are serving more than 2,000 customers, which is about, if you translate that for a family, 6 people from family, you can see how many people are going to miss water.
Mipasuko kwenye ardhi hii iliyojaa maji hapo awali ni dhihirisho wazi ya jinsi miale ya jua imekausha eneo hili na kubadili chemichemi hii kuwa barabara kwa wakazi.
Miaka iliyopita hiyo ndile ulikuwa unasimama pahali panajaa maji, lakini saa hii ukiangalia hiyo ifanyiki. Pako na mto ambao unaitwa Nyongara ambao umetoka hapa Ondiri, umekauka kabisa.
Ndege wamehama, wanyama wa maji wakiwemo chura, samaki na wengine kufariki, huku shughuli zilizofanyika na wakazi kwenye mto huu zikitatizika kwani maji hayamo tena. Wanamazingira wanahofia kwamba kuhama kwa mandege hao kunahatarisha ekolojia ya eneo hili.
Kuna wengine ambao wakati unawaona inakuwa dhihirisho ya kwamba hiyo maji ni safi, inakuwa dhihirisho ya kwamba hiyo maji haina sumu na inakwambia hiyo mazingira ni safi.
Hali si hali pia katika chemichemi ya Manguo, wakazi wakieleza kwamba kidimbwi hiki kilikauka mara ya mwisho mwaka wa 1984.
Now, if this continues, that means we are to go deeper and get more water, and also being a Ramsar site through UNESCO, the birds which have been surviving in this ecosystem are no longer here.
Chemichemi hizi ni sampuli tu ya hali ilivyo kwenye kaunti ya Kiambu.
Here is Ndigoni Reserve. It's operating more than a small, less than a third. If you go to Fathi Dam, it has gone down more than 75%. The Fathi River, we don't, it's not flowing downstream. So we are mentioning, we are saying every water source or every water body has really been affected.
Hali hii imesababisha kampuni za kusambaza maji kusitisha baadhi ya shughuli zao, huku wanamazingira wakieleza haja ya kusimamisha shughuli za binadamu karibu na chemichemi hizi na hatua za haraka zikipendekezwa kufanyika.
We need to remove some of this vegetation like blue gums next to water sources or water bodies because they are heavy consumers of water.
Ni jukumu letu sasa kama sisi wana mazingira na serikali na washikadau wote tuhakikishe ya kwamba hiyo Ondiri haiendi tena.
Ruth Sarmwei, NTV.